السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na silsila yetu ya Nujumul Huda, nyota za uongofu, na baada ya kueleza sahabiyat ama masahaba wa kike katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao tumesema tutatosheka na watatu, na kama tulivyoahidi kabla kuwa katika silsila hii tutawazungumzia al-aimma al-arba'a, maimamu wanne katika maimamu wa ahli sunna wal jamaa waliotambulika katika fiqh, ambao kwamba madhahib zao ndio zenye kufanyiwa kazi katika huu ulimwengu. Na kwa tartib ama mpangilio wa kwanza ni al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, akifuatiliwa na al-Imam Malik, akifuatiliwa na al-Imam Shafi'i na akifuatiliwa na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Na tutakwenda na mpangilio huu huu, mpangilio wa zama aliyepatikana wa kwanza ambaye kwamba ni al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80 katika mji wa Kufa, anaitwa An-Nu'man bin Thabit bin Marzuban. Marzuban ni jina la nchi zinazojulikana ma wara an-nahr, asili yao ni Kabul pande za Afghanistan. Yani asili yake si Mwarabu al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardah. An-Nu'man bin Thabit ndio jina lake. Al-Imam Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80, na hii ni miza aliyoipata al-Imam Abu Hanifa kwa sababu ni wakati ambao kwamba bado baadhi ya maswahaba walikuwa hai. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba ameyapata al-Imam Abu Hanifa na hawakuyapata maimamu wengine wale watatu ni kuona sahaba au maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alimuona Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye kwamba Imam Abu Hanifa tumesema amezaliwa mwaka 80 Hijria, na Sayyiduna Anas alifariki mwaka wa 93, mwaka wa 93 Hijria, yani miaka 13 baada ya kuzaliwa al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Nasemekana idadi ya masahaba aliowaona ni 7, akiwepo At-Tufail, akiwepo Abdullah ibn Abi Aufa na wengineo, lakini kuna khilafu kati ya maulama kati ya wale sita wengine. Ama Anas ibn Malik alimuona radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa al-Imam Abu Hanifa ni katika tabiina, kwa sababu aliyemuona sahaba na kuwa ni katika tabiina radhiyallahu anhu wa arda. Na babu yake Alikuwa karibu sana na Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa ardah, na alipozaliwa babake Thabit alipelekwa kwa Sayyidina Ali akamwombea Mwenyezi Mungu, ama akamwombea Mungu, akapata dua ya Sayyiduna Ali, ndo kutoka matunda mazuri kama haya Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu wa ardah. Al-Imam Abu Hanifa alipambana na 93 katika ruusi tabi'in, katika wale mabwana wakubwa wa tabi'ina ambao kwamba wanatambulika katika elimu na zuhdi na takwa na wara. 93 alipambana nao Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu, akachukua mengi kutoka kwao. Mashekhe zake wanafika 4000. Mashekhe ambao kwamba Al-Imam Abu Hanifa amesoma kwao ni mashekhe 4000. Hebu jaribu kutasawar mashekhe 4000, kila mmoja unachukua elimu yake, utakuwa na elimu ya kiasi gani? Tofauti na zama zetu za leo, mtu akiwa na shekhe lake mmoja huyo basi akisema kama qala Allahu qala Rasulullah, akisema shekhe lake hataki kusikia chengine chochote, kana kwamba maneno ya shekhe lake ni aya ya Mwenyezi Mungu, ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-Imam Abu Hanifa alisoma kwa mashekhe 4000 radhiallahu anhu wa arda. Wale ambao kwamba amesoma zaidi kwao ni Hammad bin Sulaiman, katika mabwana wakubwa wa salaf, alikaa naye miaka 18. Na kama anavyosema binti ya Hammad bin Sulaiman, asema Abu Hanifa alikuwa akimtumikia shekhe lake Hammad bin Sulaiman, akienda sokoni kumnunulia vitu, akimkidhia haja zake radhiallahu anhu. Na hii ndio siri ya elimu, Kama wanavyosema maulama, man khadam qadam, yoyote anayehudumikia hutangulia. Kinyume na nadharia ya sasa, mitizamo ya kisasa, mtu akimhudumikia shekhe zake ataambiwa yuamwabudu shekhe. Mtu akimhudumikia shekhe lake ataambiwa shekhe huyu yuapatiliza sijui vijana wa watu. La, salaf walikuwa wakihudumikia shekhe zao, na ndio maana wakapata baraka katika elimu. Walijipamba na adab kabla ya kusoma elimu, radhiallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu alikaa miaka 18 na Hammad ibn Abi Sulaiman radhiallahu anhu akichukua elimu kutoka kwake. Na julasa wake, watu ambao kwamba alikuwa akikaa nao walikuwa ni watu wakubwa, Al-Fudail ibn Iyad, Abdullah ibn al-Mubarak, Daud at-Tai, mabwana wakubwa katika mabwana wa salaf ambao kwamba wakitajwa kunatajwa uchamungu, kukitajwa unatajwa zuhudi, unatajwa wara, unatajwa elimu. Hawa ndio walikuwa marafiki zake. Na mtu hupimwa kwa wale marafiki ambao kwamba wamemzunguka. Ukitaka kumjua mtu mwangalie wale, angalia wale ambao kwamba wako karibu na yeye, ndio utamjua mtu huyu ni mtu sampuli gani. Na alikuwa na wanafunzi wengi, lakini ambao kwamba walifika daraja za juu katika elimu ni Abu Yusuf Qadhi al-Qudha, ambaye kwamba alikuwa ni kadhi wa makadhi katika daula ya Abbasiya wakati wa Harun al-Rashid, Abu Yusuf, na vile vile Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani radhiyallahu anhu, mwanachuoni mkubwa sana ambaye kwamba al-Imam Shafi'i akimsifu sana mpaka akisema ma raaitu saminan qattu au aqila qattu illa an yakuna Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, sijaona mtu mnene ambaye kwamba ana akili isipokuwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Haya ni maneno alikuwa akiyatoa al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo hawa ni katika wanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Abu Hanifa alifika daraja ya juu kabisa katika elimu, na kama anavyosema Abdullah ibn al-Mubarak asema qadimtu al-Kufa fasaltu an afqahi ahliha, nilikuja katika mji wa Kufa nikauliza yupi ana elimu zaidi kuliko watu wote wa Kufa. Faqila li Abu Hanifa, asema nikaambiwa ni Abu Hanifa. Asema thumma sa'altu an azhadi ahliha, nikauliza yule ambaye kwamba ana zuhudi zaidi katika watu wa Kufa, nikaambiwa ni Abu Hanifa. Asema nikauliza mwenye wara zaidi katika ahlul Kufa, nikaambiwa ni Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardah. Hivyo al-Imam Abu Hanifa ndo imamu wa kwanza katika maimamu wa madhehebu nne kubwa za Ahlus Sunna wal Jamaa zinazotambulika katika ulimwengu, na kwa hakika madhehebu yake ukiangalia katika ulimwengu zaidi ya nusu ya Waislamu wanafuata madhehebu yake.
Ukiangalia pande za Afghanistan, pande za India, pande za Iraq wapo, pande za Uturuki, pande za Pakistan, ni wengi sana ambao kwamba wapo katika madhehebu ya Al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa ardah. Kazi yote ile aloifanya, matunda yake yanapatikana mpaka leo. Watu wamehudumikia madhehebu yake zaidi ya miaka 1000 radhiyallahu anhu wa ardah. Na katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemkirimu nayo Al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu ni dhaka. Alikuwa ni genius, yani huwezi kumshinda katika hujja, na wakati huo huo amepewa kuwa katika munadhara, katika majadiliano, huwezi kupambana naye Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu wa ardah. Na katika visa ambavyo kwamba vinatajwa, Abu Jaafar al-Mansur katika makhalifa wa daula ya Abbasiya, safari moja amemuita Abu Hanifa akamwambia, nataka uwe kadhi wa makadhi. Mtihani huu, uwe kadhi wa makadhi. Al-Imam Abu Hanifa akamwambia, mimi siwezi cheo hicho, sikiwezi. Tofauti na zama zetu za sasa, watu wanakimbilia, wanavitaka sawa vile vyeo wanavikimbilia. Salafu walikuwa wakiviogopa. Nataka uwe kadhi wa makadhi, anasema la, siwezi. Akamwambia, kadhabt, umesema urongo, unakiweza. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, ushatoa shahada tayari, umeniambia mimi nimesema urongo ama mimi ni mrongo. Sasa mrongo kutoka lini yafaa kuwa kadhi wa makadhi? Ni shahada tosha hiyo kuonesha kuwa mimi sifai kuwa katika cheo hicho, radhiallahu anhu wa arda. Na siku nyingine katika majlisi ya Abu Mansur au Abu Jaafar al-Mansur, huyo huyo yupo bwana mmoja anaitwa At-Tusi katika mashekhe, alitaka kumfunga Imam Abu Hanifa. Anaingia Imam Abu Hanifa, At-Tusi amekaa pamoja na Abu Jaafar al-Mansur na mawaziri wake. Mara anamwambia, ya Imam, khalifa anatuamrisha tuwaue watu ambao kwamba hatuwajui, yani anakusudia hatujui hatia zao, ataka sisi tutoe hukumu tu ya wao kuuliwa. Ataka kumfunga Imam Abu Hanifa, lakini Imam Abu Hanifa hafungiki, ukitaka kumfunga na kufunga wewe. Al-Imam Abu Hanifa akamuuliza, kwani khalifa huamrisha haki ama batil? Tusi atajibu nini? Atasema batil, atakuwa amejifunga yeye. Akamwambia khalifa huamrisha haki. Akamwambia, basi wewe pitisha haki siku zote. Ametaka kumfunga akafungwa yeye na Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu wa arda. Hii ndio dhakaa aliyokuwa nayo, na lau tutataka kuzungumza dhakaa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi khutba nzima pia haitoshi, ataka khutba mbili tatu haswa kueleza dhakaa aliyokuwa nayo Imam Abu Hanifa na visa vilivyopokewa kuthibitisha dhakaa yake radhiallahu anhu wa arda. Na wakati huo huo Imam Abu Hanifa alikuwa ni mchaji Mungu wa hali ya juu, alikuwa ni zahid, alikuwa na wara sio ya kawaida radhiallahu anhu wa ardah. Inasemekana safari moja akisema, bali saa, tunasoma aya bali saatu maw'iduhum was-saatu adha wa amar, kiyama ndio mauidi yao, na hicho kiyama ndio kizito zaidi na kichungu zaidi, chenye uchungu zaidi. Al-Imam Abu Hanifa akatingishwa na aya kama hii, akabaki kulia mpaka alfajiri kuanzia usiku, radhiallahu anhu wa ardah. Al-Imam Abu Hanifa amepatwa na mitihani mingi, na kama ilivyokuwa ni ada ya maulama na kama ilivyokuwa ni ada ya yeyote ambaye kwamba anapitia katika ulimwengu huu. Dunia ni darul ibtila, dunia ni ulimwengu wa maonjo, ni ulimwengu wa mitihani. Ukipita katika ulimwengu huu lazima uonjwe kidogo, lazima upatwe na mitihani. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu alipatwa na mitihani mbalimbali. Aliitwa mubtadi, jitu la bid'a, akaitwa fasik, bali ilifika daraja mpaka akakufurishwa Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu wa ardah. Sasa ikiwa Imam Abu Hanifa ameitwa mubtadi, ameitwa kafir, mimi na wewe tukiitwa majina hayo ni nani ambayo tujafika robo ya robo ya robo ya elimu yake wala kazi yake aliyoifanya? Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ipatikane katika huu ulimwengu. Radhiallahu anhu wa ardah. Safari moja Abdullah ibn al-Mubarak ameingia kwa Al-Auza'i. Al-Auza'i alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni. Alipoingia kwa Al-Imam Al-Auza'i, Al-Imam Al-Auza'i akamwambia ya Khurasani. Taban Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa anatoka pande za Khurasan. Akamwambia ya Khurasani, ewe mwenye kutoka Khurasan. Akamwambia sami'na anna rajulan mubtadi'an dhahara indakum bil-Kufa. Asema tumesikia kuwa kuna mtu ambaye kwamba ni mubtadi', jitu la bid'a, amedhihiri kwenu pande za Kufa. Yusamma Abu Hanifa, anaitwa Abu Hanifa mtu kama huyo.
Basi al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak akajua al-Imam al-Auza'i hajamjua mtu kama huyu, ni habari za kusikia. Na hapo ndipo tunapoteguka mara nyingi, tunamhukumia mtu kwa maneno tunayoyasikia kwa wengine, tunamhukumia mtu kwa namna anavyozungumzwa nje, badala ya tumhukumie kwa kile anachokisema yeye ama kile kinachodhihiri kutoka kwake. Tunadhulumu wengi mara nyingi kwa sababu ya kosa kama hilo. Kwa hivyo Al-Imam al-Auza'i aliletewa habari ambazo kwamba si za kufurahisha pengine kumuhusu nani? Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu, na maadui ni wengi ambao kwamba wataka kumchafua, watapeleka maneno mbalimbali. Al-Imam al-Auza'i hakufurahishwa na habari alizozisikia, ndo akamwambia Abdullah ibn al-Mubarak, nimesikia kuna mubtadi ametokeza kwenu huko Kufa. Basi Abdullah ibn al-Mubarak asema, nikarudi nyumbani nikakaa siku tatu nachegua masail mazuri mazuri, mazuri na mazito mazito ya al-Imam Abu Hanifa nikiandika katika makaratasi. Siku tatu asema nilijifungia naandika masail yale. Asema nikayakusanya masail mazuri mazuri, alafu nikampelekea al-Imam al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i alikuwa ni muadhin katika msikiti. Akifika asema ni kabla ya adhana kwa muda mdogo, asema akasoma masala mamoja, ikafika wakati wa adhana akainuka kuadhini, alafu akaswali. Baada ya swala asema alipendezwa na yale masala mamoja aliyosoma kabla ya adhana, akabaki kuyasoma yote, akazimaliza karatasi zote zile akifuatiwa. Lakini sasa uslubu aliotumia Imam Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa akiandika qala Nu'man ibn Thabit, qala Nu'man ibn Thabit. Sasa Auza'i hamjui nani, yamesikia mtu aitwa Abu Hanifa, hajui jina lake kama aitwa Nu'man ibn Thabit. Bas kila kisoma qala Nu'man ibn Thabit, qala Nu'man ibn Thabit, akayasoma mpaka akamaliza yale makaratasi, akafurahishwa. Mwisho anamwambia man hadha Nu'man ibn Thabit, huyu nani huyu ambaye anaitwa Nu'man ibn Thabit? Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia ni yule Abu Hanifa aliopewa habari zake. Basi huyu ndio yeye. Haya ni baadhi ya masaili ambayo kwamba ameyataja. Basi pale pale akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha Al-Imam Al-Auza'i radhiyallahu anhu, kwa kuwa alikuwa hajamjua ni nani. Kwa hivyo hili ni somo ambalo kwamba tutatakikana sote tulichukue. Usimhukumie mtu kwa yale yanayosemwa nje, usimhukumie mtu kwa maneno ambayo kwamba yananukuliwa na wengine. Mhukumu mtu kwa kile ambacho kwamba unakisikia kutoka kwake ama unakiona kutoka katika vitendo vyake. Kwa hivyo Al-Imam Abu Hanifa alipatwa na mitihani kama hii. Safari moja anaingia mtu katika majilisi yake, Al-Imam Abu Hanifa katika masala anasema Al-Hasan amekosea. Mmoja akakasirika akamwambia, takulu akhta Al-Hasan ya ibn al-Fa'ila, unasema Hasan amekosea ewe mtoto wa mzinifu. Tusi kubwa sana, ibn al-Fa'ila, tusi kubwa sana namtukana Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Lakini alikuwa na sifa ya hilm, alikuwa na sifa ya upole, na hivi ndivyo wanavyotakikana ulama kuwa, wawe wapole, kwa sababu ulama wanajiwa na watu sampuli sampuli mbalimbali. Anaweza kuja mpole, akaja mwingine naye ni mtu wa ugomvi, anamtukana tusi kubwa kama hili. Lakini al-Imam Abu Hanifa wala hakuitetea nafsi yake wala hakumtukana bwana kama yule, akamwambia ghafarallahu li walak, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na wewe. Tena angalia ameanza na nini? Li kwanza, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi alafu akusamehe na wewe. Hakusema ghafarallahu laka, Mwenyezi Mungu akusamehe. Akasema ghafarallahu li walak, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na wewe. Hakumjibu chochote al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Mwingine amekuja siku nyingine amwambia ya mubtadi ya fasik, ewe mubtadi, ewe fasik. Al-Imam Abu Hanifa ni lile lile anamwambia ghafarallahu li walak radhiallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo aima wakubwa kama hawa walipatwa na mitihani, waliitwa mafasik, wakaitwa mubtadi'a, wakaitwa bali ilifika daraja akaitwa kafir al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu kwa shubha ambazo kwamba baadhi ya watu hawakuzifahamu. Ndio mtu anakuambia al-Imam Abu Hanifa alikuwa anapenda kutanguliza rai yake badala ya kuchukua aya. Vipi imam awache aya atangulize rai yake? Vipi imamu ache hadithi iliyothubutu ambayo kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aifanyie kazi rai yake? Haiwezekani. Ukiangalia katika nguzo ambazo kwamba anazitegemea katika madhehebu yake, kitu cha kwanza ni alkitab, ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifuatiwa na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo inakuja akwali sahaba, baada yake ndo inakuja katika kiasi. Na mwenyewe alikuwa akisema sisi tunachukua katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kilichothubutu katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakichukua hivyo hivyo, na akwali zilizokuja kutoka kwa maswahaba zikiwa zinatofautiana, ikiwa ni moja tunaichukua, ikiwa wote wamekubaliana, zikiwa zinatofautiana tunachegua.
Ile ambayo kwamba tunaona iko karibu zaidi na haki, kisha akisema na kile kinachotujia kutoka kwa tabiina, wa nahnu rijal wa hum rijal, sisi ni rijal na wao ni rijal. Ana haki akisema hivi al-Imam Abu Hanifa, Akisema sisi ni rijal na wao ni rijal, ana haki kwa sababu kwanza yeye pia ni tabi'i kama hao tabiina. Jambo la pili, alifika daraja ya elimu ya juu kabisa kusema hivyo. Sio mimi na wewe leo tusome vitabu viwili vitatu visandwich, tusikize kaseti mbili tatu, tuhudhurie darasa mbili tatu kwa mashehe wawili watatu, alafu mtu anakuja kukwambia nahnu rijal wa hum rijal, ataka kupambana na Abu Hanifa. Nahnu rijal wa hum rijal, bana sisi ni rijal, wewe ni dhakar shekhe, sio rajul. Kuna rajul na kuna dhakar. Dhakar mwanamume, hatukatai, umbi ule lako alokuumba Mwenyezi Mungu la kiume ni dhakar, lakini rujula ni martaba nyingine ya juu shekhe. Rijal si watu wa kawaida, mijana dume ya kisawasawa. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo kwamba lipo pia katika jamii zetu, ni darasa tutakana tusome. Mtu utapata mtu anajimakini, anaingia katika mtandao wa kijamii, kwa mfano katika Facebook, alafu anaandika uliza swali lolote ni kujibu. Sheikh, umejimakini vipi wewe? Umefika daraja gani ya elimu? Salafu walikuwa wakikimbia maswali, wewe unayataka. Sayyidina Abdullah ibn Umar akiulizwa sana mpaka akisema atajaluna na jusuran ila jahannam, mnataka kutufanya sisi ni bridge za kupeleka watu motoni, punguzeni maswali. Salafu wakiogopa maswali, wewe unayokimbilia. Alafu mtu anajimakini anakuambia saluni kabla an tafqiduni. Ananukuu maneno ya al-Imam Ali radhiyallahu anhu, anasema niulizeni kabla mnikose. La ilaha illa Allah. Al-Imam Ali aliposema saluni kabla an tafqiduni ni kwa sababu alikuwa ni babu madinatul ilm, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Kwa hivyo alifika daraja ya elimu ya kuweza kusema hivyo. Mimi na wewe tumfika wapi mpaka tuseme maneno kama haya? Kwa hivyo takana tuwe makini. Kwa hivyo Imam Abu Hanifa akisema hum rijal wa nahnu rijal, anastahiki kutokamana na martaba aliyofikia ya elimu radhiallahu anhu wa arda. Al-Imam Abu Hanifa pamoja na ilmu aliyokuwa nayo, lakini vile vile alikuwa akifanyia kazi elimu yake. Elimu bila kazi haina maana yoyote. Elimu mtu akiwa nayo atakana ifanyie kazi, radhiallahu anhu. Na ndio maana alikuwa ni mchaji Mungu wa hali ya juu. Alifunga miaka 30 kama wanavyosema maulama, isipokuwa taban zile siku ambazo kwamba ni haramu kuzifunga. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu miaka 30 na wengine wasema ni miaka 40 alikuwa anaswali swala ya alfajiri kwa udhu wa swala ya ishai. Anaswali swala ya alfajiri kwa udhu wa ishai, anakesha kwa ibada radhiallahu anhu. Imam Abu Hanifa alikuwa akihitimisha Qur'ani kila siku tatu pamoja na darsa zote alizokuwa nazo, na wakati huo huo alikuwa ni mwanabiashara, yani alikuwa na wakati wa kwenda kufanya biashara zake, wakati wa kusomesha radhiallahu anhu, lakini akihitimisha kila siku tatu. Alikuwa ni sawam qawam, kwa kifanyia kazi elimu yake radhiallahu anhu, na alikuwa ni mfano kwa wanabiashara radhiallahu anhu. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni mwanabiashara wa hali ya juu. Safari moja analetewa ama ameagizia samli kiasi kikubwa sana, akapata habari kuwa kuna panya ameingia katika samli kama ile, akatoa amri samli yote imwagwe. Mmoja katika wenye kuendesha biashara zake akamwambia, ya Imam, tuweza kuregesha madamu bidhaa imekuja ina makosa, tuweza kuregesha tukabadilishiwa. Al-Imam anamwambia ukiregesha atakwenda kuuziwa mwingine, watalishwa Waislamu samli ambayo kwamba imeingia najasa, imwagwe. Yuko tayari abebe hasara yeye, lakini asidhuru yoyote katika ndugu zake Waislamu radhiallahu anhu wa arda. Na kama tulivyoeleza tulipokuwa tunamzungumzia aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, tuzungumzia sifa ya amana, tukasema namna alivyokuwa na uaminifu katika biashara yake ya hali ya juu kabisa, ama uaminifu wa hali ya juu Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Siku moja nguo ina kasoro, anamwambia yule mwenye kuuza, anamwambia usiuze nguo hii bila ya kumbainishia yule anayenunua kasoro yake, lazima umuoneshe, akiridhika muuzie. Akaja mtu akanunua, yule bwana akaghafilika kumweleza kasoro iliyoko katika ile nguo. Basi Al-Imam Abu Hanifa aliporudi akapata ile nguo haipo, ishachukuliwa. Akamwambia umemueleza aloinunua aibu yake? Akamwambia la. Akamwambia rudi mfuate, mtafute. Akamtafuta al-Imam yule bwana akamtafuta Yule mnunuzi mpaka akampata baada ya muda, zunguka soko zima akimtafuta, akarudi naye akamwambia Imam Abu Hanifa, akamwomba pole, akamwambia afwan, nguo uliouziwa ina aibu na ilikuwa ni haki tukueleze kwanza, ikiwa utakubali uchukue. Basi bwana yule akamwambia, na zile pesa nilokupa zilikuwa ni feki, nipe nikupe za kisawasawa. Angalau ikawa uaminifu wake itakuwa ni sababu ya kuhifadhiwa biashara yake, radhiallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo alikuwa ni mwanabiashara wakati huo huo, na alirithi dirham 200,000 kutoka kwa babake. Babake pia alikuwa ni mwanabiashara akiuza nguo. Dirham 200,000 sio pesa ndogo kabisa, ni kama gramu 600,000 za fedha ama za silva kwa wakati wetu wa leo. Yani dirham 3 zilikuwa zinaweza kununua mbuzi mmoja. Sasa 200,000 utanunua mbuzi wangapi? 6666, nenda na sita mpaka uchoke. Yani kilikuwa kiwango kikubwa alichorithi al-Imam Abu Hanifa, akawa anafanya biashara anajitosheleza mwenyewe, na hivyo ndio inavyotakikana. Maulama walikuwa wakijipamba hivi, hawakuwa ala kwa wengine, hakuwa ni watu wenye kusimama katika milango ya wafanyabiashara wakiwanyoshea mikono, walikuwa wakijitosheleza wenyewe, radhiallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo huyu ndio al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu wa ardah, ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye ametoa matunda mazuri, ambaye kwamba zaidi ya nusu ya Waislamu katika ulimwengu wanafuata madhehebu yake, ambaye kwamba ametoa wanafunzi wakubwa ambao kwamba wameeneza elimu, radhiallahu anhu wa ardah. Zaidi ambalo kwamba tunatakana tujifunze kwake ni sifa ya uaminifu kwa wale wanaofanya biashara zaidi, na vile vile sifa ya upole. Angalia namna alivyokuwa akitukanwa, lakini hajibu. Sayyidina Abu Hanifa radhiallahu anhu wa ardah alifariki katika mji huo huo wa Kufa, na wengine wasema katika mji wa Baghdad mwaka wa 150 Hijria, ambao ndio mwaka ule ule aliozaliwa al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu wa ardah. Na katika sifa zake ambazo kwamba tunamalizia nazo, ambazo kwamba alisifika nazo, ni kukaa kwa wema na jirani. Leo tunakosea sana majirani zetu. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa akikaa kwa wema na majirani kama alivyohusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika visa ambavyo kwamba vinapigwa, yasemekana mmoja katika majirani zake alikuwa akimsumbua sana, usiku mzima halali, analewa, anakunywa pombe, analewa, alafu anakwenda anatafuta ud ama anatafuta gita, akilipiga huku akiimba, akisoma sana ubeti unaosema dhauni wa ayyafatan adha'u liyaumi karihatin wa sadadi thagri. Alikuwa akisema dhauni, wamenipoteza, wa ayyafatan adha'u, ni kijana gani ambaye kwamba wamempoteza? Ni si kijana wa kawaida, wamempoteza kijana. Asema liyaumi karihatin, kwa siku ya vita, wa sadadi thagri, na katika kijana ambaye kwamba aweza kuziba thaghra katika thughur, ambaye kwamba aweza kuhami mipaka ya daula. Basi al-Imam Abu Hanifa siku hiyo hakusikia ile sauti usiku. Alipoulizia akaambiwa huyu bwana ameshikwa, amefungwa jela. Alitoka al-Imam Abu Hanifa pale pale akaenda mpaka jela, akaenda akamshufaia yule bwana, na akakubaliwa shufaa yake, akatolewa yule bwana. Walipokuwa wanarudi nyumbani, al-Imam Abu Hanifa akawa anasoma ule ubeti dauni wa ayyafatan adau liyawmi karihatin wa sadadi thagri. Yule bwana akakumbuka, akamwambia, ya Imam, nimetubia kuanzia leo sitokunywa tena pombe wala sitomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni sababu ya yule bwana kuwa katika wachaji wa Mungu wakubwa katika mji kama ule, kwa kitendo kidogo tu cha al-Imam Abu Hanifa kuamiliana naye kwa uzuri. Kama ingekuwa ni mimi na wewe, umesikia leo jirani yako mlevi amefungwa jela, pengine ungeinua mikono ukasema alhamdulillah, tutatosheka na shari zake, Mwenyezi Mungu ashatuhifadhi na mabala zake na fujo zake. Lakini angalia, alitoka Imam Abu Hanifa, na kwa kitendo chake kizuri kama kile, Mwenyezi Mungu akamkirimu, akawa ni sababu ya yule bwana kutubia na kurudi nyuma na kusuluhisha hali yake kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radiyallahu anhu wa ardah. Ikhwata al-imani wal Islam. Nimalizie na masala ambayo kwamba wengi wanaulizia katika siku hizi ambazo kwamba tuko ndani yake. Bila shaka tunajua kama tumeingiliwa na mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ambao kwamba maulama wanasema ni mwezi wa kupanda mbegu, ukifuatiwa na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa suqia, wa kunyunyuziwa maji ile mbegu, Alafu mwezi wa Ramadhan tena ndo mwezi wa machumo, kula sasa matunda ya kile ulichokipanda. Mwezi wa Rajab bila shaka ni moja katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Swala linalokuja, wengi wanatatizika, wanauliza, ya Sheikh, tunapata meseji nyingi katika mitandao ya kijamii na katika khutba na katika durusi. Wengine wanasema haifai kufunga mwezi wa Rajab ama kuhusisha kwa saumu, na wengine wanasema yafaa na yatakikana mtu akithirishe. Nini haswa rai ya sawa katika masala kama haya? Bila shaka jambo la kwanza, mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu inayojulikana kama al-ashhur al-hurum, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Miezi yote ama miezi hiyo minne ni mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram ambayo kwamba ni mitatu imefatana, alafu ni mwezi huu wa Rajab ambao kwamba uko peke yake. Kwa ijimai mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Na maulama daima wanasisitiza katika zama tukufu kufanywa ibada ndani yake kwa wingi, kukithirishwe ili upatilize fadhila na ubora wa zama kama zile. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Na kudhulumu nafsi kuna sampuli mbili, kuna kuidhulumu nafsi kwa kufanya maasi na kuna kuidhulumu nafsi kwa kutofanya taa. Kuna wale ambao kwamba hawachungi hurma ya mwezi kama huu, wanakwenda wanamasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi kama huu na miezi mengine ile mitukufu, wamedhulumu nafsi zao. Na kuna wale ambao kwamba wanazidhulumu nafsi zao kwa kutofanya taa kwa wingi katika miezi kama hii. Na kama alivyotaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali kuwa amali huzidishwa kwa moja kati ya mambo matatu, ama ujira wa amali huzidishwa kwa moja kati ya mambo matatu: sharafu zamani na sharafu makani na sharafu adhawat, utukufu wa zama, utukufu wa sehemu na utukufu wa watu wenyewe. Sasa utukufu wa zama, tuko ndani ya zama ambazo kwamba ni tukufu, mwezi katika miezi mitukufu. Kwa hivyo ibada ndani yake ujira wake si sawa na katika miezi mengine. Yani na maana takikana mtu ukithirishe kufanya ibada katika mwezi kama huu. Taib, swala la kufunga hili ni swala ambalo kwamba limezungumzwa na maulama katika vitabu vyao, na ni swala naam lina khilafu, lakini khilafu yake iko vipi? Madhehebu ya Al-Imam Abu Hanifa tuliomzungumza leo na madhehebu ya Al-Imam Malik na madhehebu ya Al-Imam Shafi'i, yani jumhuri ya fuqahai wanasema ni sunna kufunga miezi mitukufu ikiwemo Rajab ndani yake. Kwa madhehebu ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema ni makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake. Narudia, kwa madhehebu yale matatu wanasema ni sunna kufunga miezi mitukufu ikiwemo Rajab, na kwa madhehebu la Al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema ni makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake. Nini maana ya makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake? Jambo la kwanza ni makruh, hawakusema ni haramu, eh? Hata madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal haikusema ni haramu kufunga mwezi wa Rajab. Alafu karaha yenyewe, ule umakruhu unapatikana wakati gani? Wayukrahu ifradu Rajaba bisiyami au bisawmi, kama alivyonuku Ibn Qudama katika Al-Mughni. Wayukrahu ni makruhi ifradu Rajab bisawm, kuifunga Rajab peke yake, kuihusisha Rajab peke yake kwa kufunga. Yani wewe mwaka mzima hufungi, ukafika mwezi wa Rajab ukawa wataka kufunga ule mwezi wa Rajab peke yake mwanzo mpaka mwisho, hiyo ndio makruh. Na katika Al-Furu' Taqiyuddin anasema tazulu al-karahatu biiftari yawmin min Rajab, ule umakruhu huondoka kwa kula japo siku moja katika Rajab. Yani ukifunga siku 29 ama chini ya siku hizo, kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal umakruh ushaondoka. Yani waruhusiwa kufunga mwezi wa Rajab ikiwa utakuwa ni peke yake. Lakini ikiwa utaunganisha na siku zingine, wafunga na siku zingine, ama ukaamua uunganishe na Shaabani, hakuna umakruh hata kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Tuweni makini.
Kwa hivyo karaha, umakruh uliopo kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni pindi utakapoufunga mwezi wa Rajab peke yake na ukaufunga mzima kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa kumalizika mwezi, hapo ndo kunapatikana nini? Karaha. Lakini la kusikitisha na la kushangaza, watu wakali, meseji zinatumwa, utasikia mtu akwambia haifai, haramu, bid'a. Kufunga mwezi wa Rajab bid'a. Kwa kauli ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, na al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na Shu'ab al-Iman, na vile vile Ibn Sa'd katika at-Tabaqat kutoka kwa Abu Mujiba al-Bahili, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, sum min al-hurumi watruk, funga katika miezi hiyo mitukufu na uache, yani funga na uache. Yani hii ni amri na irshadi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo. Mtume anamuelekeza sahaba wake, anamwambia funga katika miezi mitukufu na uache. Sasa Mtume amwambia mtu funga, wewe unakuja unamwambia asifunge. Tumsikize nani sasa? Tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam ama tumsikize wewe? Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake na Imam An-Nasa'i katika sunani yake kutoka kwa Zaid ibn Arqam, asema qultu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, asema sijakuona ukifunga mwezi katika miezi kama vile unavyofunga mwezi wa Sha'ban. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajaba wa Ramadan. Amwambia huo ni mwezi, yani mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nao, upo kati ya Rajab na Ramadhan. Rajab, Shaaban, Ramadhan. Kwa nini Mtume anaufunga sana? Asema kwa sababu watu wanaghafilika nao. Nini maana kughafilika nao? Al-Imam Shaukani katika Nailul Awtar anasema maana yake ni kwa watu wanafunga Rajab, wanafunga na Ramadhani, alafu wanausahau wa Shaabani, wanaghafilika nao. Kwa hivyo kitendo chao walikuwa ni kufunga mwezi wa Rajab. Sasa ikiwa Mtume alikuwa akifunga mwezi wa Rajab na alihusia watu wafunge, vipi wewe unakwenda kinyume, unakuwa unahimiza watu wasifunge mwezi wa Rajab? Badili uwe ni sababu ya watu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, unakuwa ndo pazia na kizuizi. Tenda wapi ndugu zangu? Adalu ala alkhairi kafailihi, Mtume asema mwenye kujulisha khairi ni kama mwenye kufanya. Yani unapomhimiza mtu funga mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu, upate thawabu za ziada katika mwezi kama huu ama katika wakati kama huu mtukufu, na wewe kama ulivyojulisha ile khairi unapata na thawabu zako. Leo unakuwa kizuizi, unakuwa pingamizi kati ya mtu na ibada. Tunakwenda wapi ndugu zangu Waislamu? Sasa hadithi kama hizi hata kama si haswa, hazikutaja mwezi wa Rajab haswa, lakini ni amma, zimezungumzia al-ashhurul hurum zote, miezi mitukufu yote, ambapo kwamba ni Rajab ni moja katika miezi kama hiyo. Kwa hivyo nadhani amefahamika kwa makini kwa madhehebu nne za Ahlus Sunnati wal Jamaa, madhehebu ya Imam_Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi ni sunna kuufunga mwezi wa Rajab. Ama kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni makruh, si haramu, na karaha yenyewe inaondoka pindi inapokuwa umekutanisha ama umeunganisha na miezi mingine, ama ukala japo siku moja katika mwezi wa Rajab. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika haki tuweze kuifuata, ama tujulishe haki tuweze kuifuata, na tujulishe batil tuweze kuiepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.